Amen. Naomba tukae sasa. Habari za uzima. Ibada ya kwanza ya mwezi uliopita sikuweza kuwepo, maana wasiojulikana walikuwa wananitafuta. Nikaamua niingie kwanza chocho niwatafute wao kwanza kabla hawajanipata. Na nimekuja na habari njema, wasiojulikana mwezi wa 8 hatuna kabisa hata mmoja. Ninaomba kamera inimulike kuanzia leo tarehe 1 wa 6 mpaka kufika wa 8 hatuna asiyejulikana hata mmoja kwenye taifa hili. Kwa hiyo sasa unajua wakikutafuta inabidi uwatafute. Nimewapata na nimewapiga na hukumu ya Mungu iko juu yao tayari. Kwa nikupe uhakika kabisa kwamba hizi takataka zinazotaabisha Watanzania hatutaziona tena katika jina la Yesu. Hii uhakikisha inakwenda mtandaoni. Mimi sichezi kamari. Nikisema ngumi zitapigwa CCM wote mnaziona sasa. Zinapigwa hazipigwi? Ndogo nyingi. Gwajimanization hamjaiona hadi sasa. Hamjaona bado? Hamjamuona Jerimuro? Hamjamuona Tarimba? Hamjamuona Msukuma? Hamjamuona ile kenge wa Zanzibar? Hey! Mtu mmoja aseme ah! Mwambie jirani yako watu wanaona wewe. Waambie wewe ndo mjinga unasubiri mambo yatokee. Wenzako tunaishi mbele ya muda, huwa tunakuja kuwadokeza waliochelewa. Hey! We. Hey! Mwambie jirani yako amerudi sasa. Kwa nikuhakikishie au wasiojulikana watafutika. Iko hivi, mambo ni mazito kwenye ulimwengu wa roho kiasi kwamba watu wema na wampendao Mungu wenye maamuzi juu ya mambo haya hawapendi hali inayoendelea. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mambo haya ni ya aibu na yafai, watu wataamua kuyazima, kupoteza ushahidi. Hizi takataka zilikuwa zimetoka wapi na ni za nani? Kwa hiyo hizi takataka zote zimetumiwa kama punda na zitapotezwa na waliozileta. Nimemaliza. Kaa chini.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.